Wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano, namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.
Kuna changamoto ndogo ndogo za timu kukaa pamoja. Mechi ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kupata matokeo ya sare, lakini imewezesha Simba kuweza kusonga mbele.
Umeenjoy football?
Ya, mpira ni mzuri, lakini nadhani ni wakati wa benchi la ufundi kuweza kuipanga timu vizuri. Kwa hiyo benchi la ufundi nadhani naona lipo kwenye kipindi cha mpito. So si rahisi sana kuweza kuwaleta wachezaji kwa pamoja kwa jambo ambalo limetokea, ila na imani kocha wetu mpya wa kipindi hichi anajitahidi kuiweka timu pamoja. Lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah tumepata matokeo na tunasonga mbele.
Nakumbuka kuna kauli yako moja ulisema kwamba ikitokea kuna uhitaji wa mchezaji ambaye unaona anastahili kununuliwa, wewe utaweza kununua.
Dirisha dogo la usajili.
Dirisha dogo lipo, utafanya hivyo?
Yes.
Unaona kabisa kwamba kuna uhitaji labda wa mchezaji kama X Factor ambaye alikuwa akimzungumzia Fadlu, mchezaji ambaye anaweza kumaliza mechi ngumu kama hizi, mechi za maamuzi ya kusaidia kwenye michuano fulani.
Ya, ni kweli kuna uhitaji, tegemea na mahitaji ya benchi la ufundi, lakini kwa hilo sisi kama JAYRUTTY tutashiriki pamoja na tuna imani dirisha dogo la usajili tutaweza kufanya jambo hilo la mchezaji.
Ikitokea ni Feisal, mpo tayari? Kwa sababu anataja sana Feisal Salum.
Mashabiki wanatakiwa kuelewa kwamba Feisal bado yuko na timu yake na wana vipengele vya mikataba vinaendelea.
Ila Azam wamesema uko tayari tajiri, kwamba mkitaka kuvunja mnaruhusiwa, au inategemea na uhitaji wa kocha?
Hata kuvunja mnaruhusiwa. No, sio kama swala ni kwamba tulijitahidi kufanya hivyo na ilishindikana pia.
Oh, hii ni exclusive na asante.
Yes. Yeah,
Kuwepo uwanjani nimeona mechi ilikuwa sio rahisi, lakini pia kuna historia sio nzuri na timu za Botswana. Tunakumbuka Simba walishashinda 2-0 kule, lakini kuja hapa tena yakawa mabadiliko. Baada ya mpira kuisha, Watanzania tukabaki na huzuni, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata tena timu ya tatu inaingia raundi ya pili. Kwa hiyo ni kuwapongeza Simba, lakini pia tujipongeze Watanzania, lakini pia tuiombee Azam ambayo iko kwenye mchezo sasa hivi. Na mimi na katibu tunaondoka hapa tunaelekea huko tena. Bahati mbaya goli la mama mwenyewe alitamka kwamba ile goli linalofungwa lakini lazima kuwe na ushindi. Kwa hiyo bahati mbaya leo hamna ushindi ingawa tumepita. Kitu kikubwa sisi kama Watanzania tunajivunia kwamba timu zetu zimeingia tatu, na jambo kubwa ni kuwaelekeza kwamba wajipange. Kama wanavyoona mechi zote, hata jana mechi ilikuwa sio rahisi ya hapa lakini na ya kule, ingawa zilikuwa na matokeo mazuri. Kitu kikubwa na nyinyi mtusaidie. Mimi nawarai siku zote kwamba tuzungumze yale ambayo ni ya msingi zaidi, sio mnakuja kuna waandishi mnaanza kujadili makocha, timu kocha ameshinda lakini bado mnakuja mnazungumza haya mambo, hebu tuyaache kwa wenzetu, hatuyaoni hayo.
President, kuna uwezekano wa timu hizi tatu pengine kufika katika hatua kubwa zaidi hapa.
Swali la mwisho.
Nyinyi kama TFF bado mnaongeza Timu nne sasa hivi bado zimefika tatu, tunasubiri Azam huko matokeo yao, zikiwezekana zote zikaingia nne.
Timu tatu, timu nne.
Uwezekano huo nyinyi TFF mnaweza mkawaongezea nini katika timu hizi kama morali ya wao kuenda kufika mbali zaidi?
Sisi siku zote tunawasaidia wanaohitaji ushauri. Kama mmeona Simba wamekuwa na matatizo haya, wakatuomba mwalimu tukawapa kwa ajili ya mechi ya leo, lakini wanaendelea wao na taratibu zao nyingine za kupata mwalimu, lakini ni sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia jambo lote, lakini sio sisi tu, pamoja na serikali, kwa sababu serikali ndio imeweka mazingira mazuri ya hizi timu zetu kuweza kufanya vizuri. Na kitu kikubwa ni kwamba tunataka tulinde zile nafasi zetu nne. Tumeingiza timu nne, kwa tukaingiza raundi nyingine, sio msimu unaokuja tu, lakini nadhani tutapata na misimu miwili mingine zaidi ya kuhakikisha kuwa na timu nne, ambalo ni jambo bora zaidi. Lakini tujue pia kwamba kila hatua sasa hivi ambao wamevuka, kwa hiyo na mshiko pia unaongezeka. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jema, lakini pia Nani katibu wetu mkuu ndugu yangu Msigwa naona anacheka, anajua na yeye pia tunapokwenda kwenye hizo raundi nyingine madau nao yanaongezeka. Kuna inaanza 5 inakwenda 10 mpaka inafika 20. Najua mnalifahamu hilo. Lakini pia kule kafu kama mnavyojua, na siku hizi mambo yako wazi mno. Timu zote hizi zilizocheza raundi ya kwanza zimepata dola 100,000 moja, milioni 200 karibu 30 na kitu. Lakini kwa hizi tena ambazo zimeshapata nafasi, ina maana tayari zina dau linapanda tena. Asanteni.
Ni qualify kuingia katika stage nyingine. Haikuwa mechi rahisi, ilikuwa moja ya mechi ngumu, lakini as long as tumesogea katika nafasi nyingine. Tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kujaribu kurekebisha kile ambacho kimeonekana especially kwenye offensive side, na naamini kwamba itakuwa bora zaidi baadaye.
Mwalimu, Simba imetengeneza nafasi za kutosha ambazo zilikuwa zina uelekeo wa kuweza kupatikana magoli, tunazoita zile possibly clear chances, lakini wameshindwa kuwa na utulivu. Ni nini shida? Bado pressure iko juu kwa wachezaji?
Nafikiri kazi yangu moja kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba natengeneza nafasi tunashinda hii mechi, na nafikiri mimi kama mwalimu nimeweza kufanikiwa kiasi fulani. Ni swala la composure kwa wachezaji, ndio maana nimesema tumetengeneza nafasi, first priority, lakini kitu cha pili ni cha kufanya kazi ni kuzitumia zile nafasi ambazo tumezifanya. Narudi katika uwanja wa mazoezi na naamini baadaye tutakuwa tuko vizuri.
Mwalimu, binafsi yako nadhani kutokuwepo kwenye benchi la ufundi kwenye mechi ya kwanza imekuia ugumu ama kuna tofauti gani umeuona?
Of course ilikuwa ni ngumu ukilinganisha na ule muda ambao nimepata kwenye timu. Nimekuja siku mbili mechi, siku mbili mechi. Sio kitu cha rahisi. Sio kitu cha rahisi kabisa. Maana kama nimejitoa mwanga. Lakini as long as nimejiamini kwa sababu ni all the time niko kwenye national team na nakutana na hali kama hii. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri kwa saidia timu na kusogea katika stage nyingine. Sio
Performance ya mchezaji mmoja mmoja kwako inakupa moyo?
bado na nafasi ya kupush. Individual performance sio nzuri, to be honest. Tunahitaji kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha tuna increase performance ili kuweza compete na watu wengine.
Simba Bhora kutoka nchini Zimbabwe ndio mpinzani aliyoko mbele. Tazama na Simba inavyocheza hivi sasa, nafasi ya kwenda group stage unaiona?
Mimi nafikiri Simba wamekuwa wazoefu wa mashindano, sio? Na naamini kwamba kila ambapo wanacheza wanasogea zaidi. Ni swala la kurudi kuhakikisha kwamba kutrain. Naipa nafasi Simba kwamba inaweza kwenda stage nyingine.
Hello wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.